Naitwa Hekima Mwasipu, ni miongoni mwa mawakili ambao tunaiwakilisha bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu kwa maana John Mnyika katika maombi haya. Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambayo imepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu fike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu. Lakini kimsingi ifahamike kwamba kama makamu mwenyekiti alivyozungumza, amri ambazo zilitolewa na mahakama juu ya kuzuia shughuli za kisiasa zilikuwa juu ya watu wawili peke yake, kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na katibu mkuu. Na kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ina majukumu mawili tu: kuhodhi mali za chama, sio kufanya siasa, kuhodhi mali za chama na kushtakiwa au kushtaki. Kwa ukisoma sheria ya vyama vya siasa inaeleza kabisa majukumu ya bodi ya wadhamini, na sheria ya usajili wa wajumbe wa bodi inaeleza vile vile kwamba majukumu ya wajumbe wa bodi au bodi ya wadhamini ni kuhodhi mali pamoja na kushtaki au kushtakiwa. Kwa hiyo mambo mengine ya kisiasa, sio mikutano ya hadhara, bodi haihusu. No, na ndio maana chama kikisajiliwa, chama cha siasa kinaweza kuendelea kufanya shughuli za kisiasa bila kuwa na bodi. Hakuna kwenye sheria ya vyama vya siasa ambayo inasema kwamba chama cha siasa kitafanya siasa bila kuwa na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo haya yanayotokea mambo mengine hayo niseme tu kwamba ni kinyume na sheria, na tuwashauri wateja wetu namna ya kwenda nayo vizuri ili haki iweze kutendeka popote pale hapa nchini. Naam, ni hayo.
Wakili, hiyo tarehe 7 nini kitafanyika? Kesi ya msingi itasikilizwa ama?
Tarehe 7 ni siku ya kusikiliza maombi. Tulifaili maombi au tulifungua maombi ya kuweza kutengua ile amri ya kuzuia shughuli za chama cha siasa na pamoja bodi kuzuia kutumia mali za chama. Sasa tumeomba au tumepeleka maombi kutengua zile amri, na itakumbuka kwamba zilitolewa kwa upande mmoja. Mawakili sisi hatukuwepo, alikuwepo wakili Jebra Kambole alijiondoa, then jaji akaendelea kusikiliza bila wateja kuwa na uwakilishi wa kisheria. Kwa hiyo tumeomba jaji atengue zile amri, then baada ya kutengua atatoa uamuzi tarehe nyingine baada ya tarehe 7. Sheria, jaji ana mamlaka ya kukataa kujitoa kama vile vile kama kuna sababu za msingi au hakuna sababu za msingi, ana haki hiyo. Sasa kama wateja wetu hawajaridhika, ni sisi jukumu letu kwa tuwashauri nini cha kufanya, lakini kimsingi sisi tutaendelea na usikilizwaji kwa hiyo tarehe 7, then baada ya hapo tutajua nini cha kufanya baada ya uamuzi wa tarehe 7.